Yes, ebana, ifike wakati sote tukubali kwamba kwenye swala la jezi, kwenye swala la quality na ubora wa jezi, Young Africans kwa sasa Tanzania hawana mpinzani. Chini ya mbunifu wao Sheria Ngowi amekuwa mtu bora sana kwenye kutengeneza jezi mpya. Hii unayotazama hapa akiwa ametupia Stephen Ki Aziz ni jezi ya tatu, kwa maana ni third kit, jezi yao kwa msimu 2024-2025, na hii ni jezi ambayo itatumika kama away kit na Young Africans. Jezi hii ukitazama ina vitu vingi ambavyo inaelezea. Ukitazama hapa kuna mkono, hiyo ni ishara ya kile kipigo ambacho Simba Sports Club walipokea msimu uliomalizika cha bao 5-1, na ukitazama kuna tano imezunguka kwenye jezi hiyo ya Young Africans, na hii ni jezi ambayo itatumika kwenye mechi za nyumbani, kwa maana ni home kit. Ni miongoni mwa jezi bora zaidi ambayo imetoka kutoka kwa Young Africans, ambayo imeletwa na Sheria Ngowi mbunifu. Hakika Young Africans kwenye swala la kutengeneza jezi, kwenye swala la ubunifu, basi wao wameshatengeneza dunia yao. Hakuna shabiki anaweza kasema kuna jezi yoyote hapa mbaya. Tazama, hii ni third kit kwa ajili ya msimu wa 2024-2025. Imetupiwa Stephen akiwa ametupia Stephen Ki Aziz. Ni miongoni mwa jezi bora zaidi, jezi nyeusi. Tunarudi kwenye uchambuzi. Afisa habari wa Young Africans ALI Kamwe amesema kwamba hakuna msimu ambao Sheria Ngowi amewaumiza vichwa wananchi kama msimu huu kwa hizi jezi ambazo amezitengeneza. Hakuna msimu ambao Sheria Ngowi ametoa jezi kali kama hizi ambazo zimezinduliwa leo na zimeanza kuuzwa rasmi. Ikiwa jezi moja inauzwa rejareja shilingi 45,000, Young Africans wameadvance, wao wametoka kuuza jezi 30,000 na ngapi kwa bei ya rejareja, na sasa wao wanauza jezi kwa 45,000. Hii ni ishara tosha ya mafanikio ambayo wameyapata katika misimu mitatu ya hivi karibuni. Wametengeneza jezi bora, wana performance nzuri, wanaendelea kuibrand. Hakika popote pale hii jezi inauzika. Ni jezi nzuri. Tazama Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka katika uzinduzi wa jezi ya away kit akiwa ametupia Mwamba Lusaka. Kwenye comment baada ya Mwamba Lusaka kuzinduliwa jezi hizi alisema jezi shakta shakta, kwa maana ni jezi bora zaidi ambayo amewahi kuivaa katika career yake akicheza mpira wa miguu. Ukiachana na away kit, unakutana na Mganda the Prince, Prince Mpumelelo Dube akiwa ametupia uzi wa Young Africans mpya kwa ajili ya msimu wa 2024-2025, na hii ni third kit. Hakika mwananchi usiponunua jezi hii, mwananchi usipofika makao makuu au maduka yote ambayo atakuwa akisambaza na kuuza jezi hizi za msimu wa 2024-2025, basi utakuwa haujaitendea haki klabu yako, utakuwa haujatenda haki kwa viongozi wako kwa jezi ambayo imetengenezwa. Hakuna jezi ambayo utasema kwamba jezi hii ni mbaya. Tazama jezi kama hii, ina kila aina ya tukio na kumbukumbu ya kile ambacho Young Africans walikifanya Novemba 5 kwa mwaka uliomalizika baada ya kumtandika Simba Sports Club goli 5-1, goli 5 ambazo Simba walipoteza pale Benjamin William Mkapa. Na hiyo ishara unayoiona kwa Dickson Job ni ishara ya kwamba kono la nyani lipo kwenye jezi za msimu huu. Hakika Sheria Ngowi ni mbunifu. Sheria Ngowi anapaswa kupewa maua yake angali yupo hai. Mwenye heshima hata sita kutoa shukrani na salamu zake za dhati kwa mwamba kabisa kwa ajili ya hizi jezi ambazo amekuwa akitengeneza kwa Young Africans. Ni miongoni mwa jezi bora zaidi kuwahi kutokea katika uso wa dunia hapa Afrika Mashariki na Kati. Young Africans wameshatengeneza brand kubwa, Young Africans wameshaweka heshima kubwa katika soka, na sasa wanaendelea kutengeneza brand ya jezi ambayo ikifika ni wakati wa kuuza jezi, basi sokoni ziwe adimu, basi sokoni ziwe na mvuto zaidi. Miongoni mwa jezi ambayo mimi binafsi nimeikubali ni jezi hii hapa nyeusi, kwa maana third kit, jezi ambayo Young Africans watakuwa wanaitumia kwenye, wanaweza kaitumia kwenye mechi ya nyumbani, wanaweza kaitumia kwenye mechi pia za ugenini. Ikiwa imevaliwa na Stephen Aziz Ki inaonekana jezi safi. Ikiwa lakini pia kwenye jezi za Young Africans ukitazama kwa makini kwenye logo utakutana na nyota tatu. Unajua hizo nyota tatu zinamaanisha nini kwa klabu ya Young Africans? Ina maana ni mabingwa mara tatu mfululizo toka mwaka 2021, 22, 23, 24, lakini pia na msimu wa nyuma yake wamekuwa mabingwa mara tatu mfululizo. Ndio maana wao wanajiita 5 3 star kwa sasa. Ndio maana ukitazama nembo ya Young Africans kwa sasa inalo hizo nyota tatu ambazo Kikawaida ukiona timu yoyote barani Afrika ina nyota juu yake kwenye namba yake, ujue ni champions wa Afrika, ujue amewahi kuchukua ubingwa barani Afrika. Katazame logo ya Al Ahly, katazame logo ya Mamelodi Sundowns, katazame logo ya vilabu vyote ambavyo ni mabingwa wa CAF Champions League, utakutana na hizo nyota. Young Africans wao wameamua kujibrand kwa kutumia hizo nyota kupitia makombe ya Ligi Kuu Tanzania. Hizo nyota tatu, makombe matatu ambayo nimeyasema, hiyo sasa kombe moja ni miaka 10, ni miaka nyota moja ni makombe 10 ambayo Young Africans wameyachukua, kwa maana sasa hivi wanayo makombe 30. Ndiyo maana ya hizo nyota tatu halisi, kwamba nyota moja unaiona hapo inawakilisha makombe 10 ya klabu ya Young Africans, ikiwa msimu huu uliomalizika walichukua kombe lao la 30, ambapo nyota tatu hizo zinamaanisha ni makombe 30 ya ubingwa wa Young Africans tangu kuanzishwa katika kwa historia ya klabu hiyo. Kwa hiyo basi nyota moja inamaanisha misimu mitatu mfululizo amechukua ubingwa, lakini pia nyota moja ina maana hiyo hiyo kwamba kombe moja, nyota moja ina makombe 10 ya Young Africans, zote tatu zinamaanisha makombe 30 ya klabu hiyo. Young Africans, saluti kwenu. Young Africans wamefanya kitu bora zaidi kwa msimu 2024 2025. Sheria Ngowi apewe maua yake, anastahili kila aina ya tuzo na maua yote ambayo anapaswa kupewa. Hii ni jezi mpya msimu 2024 2025.